Haturudi opposition.
Waziri wa Kawi na Mafuta Opiyo Wandayi ameongoza hafla ya kuweka jiwe la msingi la mradi wa mafuta ya Turkana katika eneo la Nakukulas katika eneo la Turkana Mashariki kwenye kisima cha mafuta cha Amosing 1, huku kampuni mpya ya uchimbaji mafuta ya Gulf Energy ikianza shughuli zake rasmi. Mwanahabari wetu wa Turkana Mike Ekutan alihudhuria hafla hiyo na kuandaa taarifa hii.
Wakazi wa kaunti ya Turkana sasa wanaelekeza macho yao kwa kampuni ya mafuta ya Gulf Energy ambayo imeanza shughuli zake Turkana Mashariki na Kusini. Waziri wa Kawi Opiyo Wandayi ameongoza hafla hiyo ya kuweka jiwe la msingi la kuanzisha mradi wa mafuta, ambapo amewahakikishia wakazi mafuta yataanza kusafirishwa mapema mwaka huu.
Tumekuja hapa kuweka msingi au kufungua au kufanya ground breaking ya hii Turkana au South Lokichar Oil Project. Na mimi kufuatia agizo ya Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto ya kwamba tufanye juu chini ili kabla ya mwaka huu kuisha, before the end of this year 2026, tuone ya kwamba tumepata mafuta ya kwanza au first oil. Mimi pamoja na maafisa wa wizara yangu tumeweka mikakati kabambe tukifanya kazi pamoja na kampuni ya Gulf Energy. Nataka nitoe hakikisho ya kwamba kabla ya mwisho wa mwaka huu hii mafuta imekuwa imetoka na inaelekea Mombasa, ili wananchi wa Turkana na wananchi wa Kenya kwa jumla waone faida yake.
Waziri wa Afrika Mashariki na Maeneo Kame Beatrice Askul ameitaka jamii ya Turkana kukubali kuchimbwa kwa mafuta.
Tumekubali utaratibu ulioko kwamba hata kama kuna changamoto ambayo tulipitia kwa African Oil, tukapitia na Tullow, na ndio inachangia mambo mengi ambayo watu wasikisani nayo wakati Gulf inakuja. But si kwa kufukuza, tutazidi kuongea, tutazidi kusemesana.
Wazee wa eneo hili wanasema wamekubalia mafuta kusafirishwa wakiwa na matumaini kwa serikali iliyoko mamlakani kuwa itawalindia rasilimali hiyo muhimu ili kuwafaidi wao na vizazi vijazo.
Mipango yote ambayo itasaidia Mturkana ionekane bila kuwa na shida. Tunaamini kwamba kwa sababu serikali kuu ambayo inaongoza watu yake ndio ameanzisha hii mafuta, ninaamini ile mpango zote iko itakuwa mpango ambayo iko sawa, haitakuwa na shida, sababu yule ameanzisha hii mafuta ni serikali ambayo inaongoza watu yake.
Vijana wameshauriwa kusomea kosi ambazo zinaambatana na ujuzi wa uchimbaji mafuta ili kupata ajira kwa urahisi.
Ni vizuri waangalie zile courses ambazo zinafaa ama skills ambazo zinahitajika ili kujumuishwa katika shughuli nzima ya uchimbaji na usafirishaji wa mafuta.
Hatimaye shughuli ya uchimbaji mafuta katika eneo hili la Nakukulas Turkana Mashariki imeanza rasmi, huku wakazi wa Turkana wakiwa na wingi wa matumaini kuwa watapata faida ya mafuta haya. Nikiripotia runinga ya KTN nikiwa Nakukulas, mimi ni Mike Ekutan.
Kutoka Turkana tuzamie.